Kristo ni bahati kubwa. Kwa nini tunasema ni bahati? Mwalimu, nisomee Yohana 3:36. Kitabu ni kile cha Yohana 3:36.
Haya, Yohana ni 3.
36. Biblia Takatifu inasemaje?
Yohana 3:36 inasema hivi.
Inasema,
Inasema, amwaminie mwana yuna uzima wa milele,
naam, amwaminie Yesu Kristo yuna uzima wa milele,
asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
asiyemwamini mwana. Kwa hivyo tusipomwamini mwana ambaye ni Yesu Kristo, kuna uzima? Hakuna uzima kabisa. Ndio maana Biblia inatuarifu kwamba tuzidi kumwamini mwana ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alitumwa na Mungu ili aweze kuja hapa duniani kuokoa ulimwengu. Maana katika tukisoma bado katika Korani inasema bila Yesu Kristo kiama hakuna. Mwalimu, naomba nisomee kitabu cha Korani 43:61. Hiyo tunazidi wakaribisha tu katika mkutano. Maana bila Yesu Kristo hata kiama hakuna. Hiyo Qur'an pia inathibitisha. Bila Yesu hakuna kiama. Maana dalili ya mvua ni nini mwalimu?
Ni mawingu,
Hii dalili ya mvua ni mawingu, na alama ya mvua.
matope,
Kwa hivyo bila Isa bin Maryam hakuna nini?
hakuna kiama.
Hakuna kiama. 43:61 kitabu ni cha Qur'an.
Inasema hivi, na kwa kweli yeye Nabii Isa
Naam. Kwa kweli yeye Nabii Isa
ni alama ya kiama,
kwa hivyo alama ya kiama ni nani?
ni Yesu Kristo.
Teremka.
Inasema kuwa kinaanza kutukaribia, musikifanyie shaka na nifuateni.
Inaanza kutukaribia, ni msikifanyie shaka.
Hii ndiyo njia iliyonyooka,
Kwa hivyo ndia iliyonyoka ni kufanya nini?
kumwamini Kristo.
Kumwamini Kristo na kuiona siku ya kiyama ambayo alama yake ni Yesu Kristo. So tunazidi kuwakaribisha katika mkutano wa Injili katika maeneo haya. Wacha tuombe ili tuweze kuingia katika fundisho ya jioni ya leo. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu aishiye mahali pa juu mbinguni, Baba, tunakuja mbele zako masaa ya jioni tukikuomba kwamba uweze kutukumbusha maandiko yote ambayo ulikusudia isome katika maeneo haya Airview. Baba, ukitukumbusha tutazidi kusema ni asanti. Mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Sasa mwalimu, Yesu akitoka hapa duniani alitoka akatuambia kwamba tusifadhaike mioyoni mwetu, maana anaenda kutuandalia mahali ili alipo yeye nanyi nasi tuwepo pale. Tuende katika kitabu cha Yohana 14 mstari ni ule wa kwanza. Biblia Takatifu inasemaje?
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike mioyoni mwenu, niamini na mimi,
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
kama sivyo. Naam.
Inasema hivi, mnaenda kuandalia mahali, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo.
Naam. Maana naenda kuandalia mahali. Naam. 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 Kwa hivyo Yesu anatuambia kwamba anaenda kutuandalia mahali ili mahali alipo nasi tuwepo wapi? Tuwepo pale.
Tuwapo pale.
Lakini akitoka anatuambia kwamba hatatuacha yatima, atatuletea msaidizi ambaye ataweza kutusaidia. Mstari ule wa 18, Biblia Takatifu inasemaje?
Inasema hivi 18.
Naam.
Inasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Sitawaacha nini yatima? Kwa hivyo Yesu anatuambia kwamba hatatuacha yatima, anakuja wapi?
Anakuja kwetu.
Kwetu. Sasa ni nini ambaye Yesu alikuwa anatuachia kama kitu ambaye itatuongoza ili asituache yatima? Kitabu ni kile cha Yohana 16 mstari ni ule wa 3, 13 samahani.
Inasema Yohana 16:13.
Naam.
Inasema lakini, inasema hivi, lakini yeye atakapokuja,
Naam. Naam. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli
huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
atawaongoza watie kwenye kweli yote.
kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena.
Naam. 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 Kwa hivyo Yesu akitoka anatuambia kwamba atatuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye ataweza kututia katika kweli. Na hii kweli ambaye atatutia ni nini? 17:17 kitabu ni kile cha Yohana.
Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Watakase kwa ile kweli, neno la Mungu ndio nini?
Ndiyo kweli.
Ndio kweli. Kwa hivyo ndio hii Roho Mtakatifu iletwe, lazima watu watakase kwa nini?
Kwa ile kweli.
Kwa neno. Maana hii Roho Haikuwa inapewa kila mtu ama watu wote hawakuwa wanapewa, bali kuna wale watu walikuwa wanapewa Roho Mtakatifu. Tukisoma katika kitabu cha Acts of Apostle, Matendo ya Mitume 5 mstari ni ule wa 32, Biblia Takatifu inasemaje? Maana Roho hakuwa anapewa kila mtu ambaye, unajua siku hizi ndio kila mtu anakiri ni Mkristo, ati mtu yeyote ambaye ni Mkristo ako na Roho, ati mimi niko na Roho Mtakatifu. Hakuwa anapewa kila mtu. Ni akina nani walikuwa wanapewa Roho Mtakatifu? 5:32 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Inasema na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Naam. Naam. Kwa hivyo watu ambao walikuwa wanapewa Roho Mtakatifu ni wale ambao walikuwa wanafanya nini?
Wanamtii.
Wanamtii Mungu. Na ndio upewe Roho Mtakatifu, kulikuwa na conditions ambao ulikuwa lazima ufuate ndio Roho Mtakatifu upate. Haikuwa ati kila mtu, watu wote walikuwa wanajazwa Roho Mtakatifu. Kulikuwa na condition ndio upewe Roho Mtakatifu. Tuangalie katika kitabu cha Yohana 14 anzia pale mstari wa 14. Biblia Takatifu inasemaje?
Yohana 14:14 inasema hivi.
Naam. Naam.
Inasema Yohana 14, lakini ni nzuri tukianza 13.
Anza 13 basi.
Inasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya.
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Naam.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
nitalifanya. Mkinipenda, mtazishika amri zangu.
Mkinipenda, mstari wa 16, nami nitamwomba Baba
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine.
ili akae nanyi hata milele.
Kwa hivyo ndio upewe Roho Mtakatifu, ilikuwa lazima ufanye condition ilikuwa nini?
Ushike amri.
Lazima ushike amri ndio ukuwe umepewa Roho Mtakatifu. Lakini tukiangalia kama saa hizi watu wanadai kwamba wako na Roho Mtakatifu, lakini hata jinsi wanavyokaa haionyeshi kwamba wako na Roho Mtakatifu. Maana Mungu alikuwa anatumia kila mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya Mungu, alikuwa anajazwa Roho Mtakatifu. Kazi ambayo alikuwa anafanya pia alikuwa anafanya kama mtu mwenyewe amejazwa Roho Mtakatifu. Saa hii tukiangalia hata Mkristo katika kitambo, watu wakipoenda wakishona nguo makuani, watu walikuwa wanadumu katika nyumba ya Bwana. Mungu alikuwa anasema lazima, au walikuwa wanashonea hao watu manguo, lazima wangekuwa wamejazwa nini? Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Exodus 28, Kutoka 28 mstari ule wa 3. Biblia Takatifu inasemaje?
Kutoka 28 inasema hivi.
3. Naam. 28:3.
Inasema nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima
Nawe utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima,
niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Aroni mavazi ili kumtakasa anitumikie katika kazi ya ukuhani.
mliowajaza na roho ya hekima. Hii. Naam. Kwa hivyo hata hao watu walikuwa wanashonia watu wa Mungu walikuwa wanajazwa na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. Lakini saa hii unapata washonaji ambao wanashona manguo saa hizi wanadai kwamba wako na Roho Mtakatifu, lakini unapata mwanakwaya mwalimu anatoka anaenda anashona nguo, anaenda pimwa, anapimwa vizuri, anasema hii nguo nataka ifike hapa. Akikuja kuimba unapata anatembea anasema oh, niko na Roho Mtakatifu, lakini ile nguo amevaa ni nguo imefika hapa, lakini akishona yenda alipima mwenyewe. Akianza kutembea hapa anaanza kuifanya nini? Kuivuruta chini, kuivuruta chini. Lakini unapata wale ambao walikuwa wanashonewa nguo wa kitambo walikuwa wanashona nguo wakijazwa na nini?
Na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, ambao hizo nguo wakishona zilikuwa zinaanza tangu kiunoni mpaka miguuni, maana walikuwa wamejazwa nini?
Na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. 28:42 hapo hapo.
Inasema 42:28 inasema hivi.
Naam. Naam.
Inasema nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika tupu ya miili yao.
Naam. Naam.
Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani.
Kwa hivyo hizo nguo zilikuwa zinaanza kiunoni mpaka chini, maana watu walikuwa wanajazwa na Roho Mtakatifu. Unajua fundi saa hii inafaa ukienda kushona nguo, kama ni fundi ambaye yuko na Roho Mtakatifu, ukienda kushona miniskirt inafaa kuambia aje?
Biblia imekataa.
Anaukataza. Biblia imekataa. Lakini saa hii
Hao ni Roho Mtaka kitu.
ni Roho Mtakatifu, bora umetoa nini?
Pesa.
Nguo inafika hapa, mwanakwaya kuja naye anaanza kufanya nini? Kuivuruta chini, kuivuruta chini.
Kuteremsha chini.
Akiivuruta chini, unajua mimi nasemanga kuliko kuvuruta hiyo nguo chini, inafaa uvurute nini? Akili. Ukivuruta akili, nguo itateremka nani? Mwenyewe tu. Itavuruta yeye mwenyewe tu.
Lakini siku hizi hawana Roho, ndio maana unaona wanafanya vitu kama hizo. Maana Mungu alikuwa anasema mkipokea Roho Mtakatifu mtaanza kushuhudia ujumbe katika dunia mzima. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari ule wa 8. Biblia Takatifu inasemaje?
Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 inasema, 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Naam. Mtapokea nguvu akisha kujulia juu yenu Roho Mtakatifu,
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi,
Naam. Naam. Kwa hivyo mkishapokea Roho Mtakatifu, ilikuwa mpeleke ujumbe wapi? Dunia mzima.
dunia mzima.
Si kukaa hatunakaa kwa nyumba. Unajua kuna wimbo inasemaga hata kama huwezi fikia watu wa mbali, inafaa unaanza wapi? Nyumbani, watu wa karibu.
Hapo hapo huko.
Lakini siku hizi mtu ni yani tabia, haezi hubiria hata watu wako wapi? Wako karibu. Maana watauliza kweli huyu mtu anakuwa Mkristo? Maana tabia haidhirishi kuwa we ni nani? We ni Mkristo. Ndio maana unasikia mkipokea Roho Mtakatifu mtaweza kueneza Injili katika dunia yote ama nchi yote. Maana hata Yesu akiwa hapa duniani alipobatizwa alipokea Roho Mtakatifu, akajazwa Roho Mtakatifu, akaweza kueneza ujumbe katika dunia mzima. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38. Biblia Takatifu inasemaje?
Matendo ya Mitume ni 10:38 inasema hivi.
10:38. Naam.
Matendo ya Mitume 10:38 inasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Naam. Habari za Yesu wa Nazareti. Naam. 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 Kwa hivyo hata Yesu alipopata Roho Mtakatifu alikuwa akizunguka zunguka akihubiri habari njema ya Roho Mtakatifu. Si kutulia tu, bali ulipokuwa na Roho Mtakatifu ulikuwa na hisia kwa mwili tu peke yake. Sifai kukaa hapa, nafaa kuhubiria watu ili niwalete kwa nani? Kwa Mungu. Maana ufai kutulia mahali moja ukiwa umekaa pale na unatarajia Yesu aweze kurudi. Maana Yesu anasema kwamba hii ujumbe lazima iende wapi? Dunia mzima. Lakini ukikaa pale ujumbe haitaweza kuenda katika njia nini mbalimbali ili uweze kufikia watu. Maana juzi nakumbuka tulikuwa na mtumishi hapa Kitengela, tumetoka crusade kule kunaitwa aje huko boda karibu TZ, inaitwa Rombo, maili 3.
Maili 3.
Kufika hapa tukakaa wiki 2 bila kwenda mkutano, tukasema kweli tumeboeka bwana, hata tujasoma Biblia wiki 2. Tukasema wacha tutoke tutafute spika ngapi? 2. Ili tuweze tuweke pale Kitengela tuweze kupaza nini? Sauti. Maana tunasikia kweli inafaa tutoke tupaze sauti, lakini kama sisi tukitulia tu hivi kazi itaisha kweli? Hataweza kuisha. Ndio maana Biblia inasema kwamba mtapokea nguvu, na mkishapokea hiyo nguvu mtapeleka ujumbe kila mahali. Maana nguvu ndo watu wanahitaji ili waweze kupeleka wapi nini? Ujumbe. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:31. Biblia Takatifu inasema
Matendo ya Mitume inasema hivi 31.
4:31. Naam.
Inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale,
Naam. Naam.
walipokusanyika pakatiswa,
Naam, pakatakaswa.
wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Naam. Kwa hivyo walipojazwa Roho Mtakatifu walikuwa na neno la Mungu kwa nini?
Kwa ujasiri.
Kwa ujasiri, hawakuwa na uoga wote, maana Roho wa Mungu alikuwa nao. Ndio Biblia inasema kwamba tuzidi kudumu katika neno lake ili aweze kutujaza Roho Mtakatifu. Maana kazi ya Roho ilikuwa kufanya nini? Tuende katika kitabu cha Yohana 4:26. Yohana 4:26 inatuambia kwamba tuzidi tuone kazi ya Roho ni kazi gani. Inasemaje?
Yohana 4:26 inasema, Yesu akawaambia, mimi nisemaye nawe ndiye.
Naam. Yesu akawaambia, naam.
Mara hiyo wakaja wanafunzi wake.
14 mwani samani.
26.
14:26.
Sawa.
Naam.
Inasema hivi 14:26 Yohana inasema, lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu
Naam. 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 Huyo msaidizi ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote,
atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia
atawakumbusha yote nilifanya nini? Nilivyoambia. Kwa hivyo kazi ya Roho ilikuwa kutufundisha na kutuambia kila kitu ambayo Mungu alifanya nini?
na kutukumbusha pia.
Alituamuru kabisa. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ilikuwa inasaidia watu kuwafundisha na kuwakumbusha kila kitu ambayo Mungu alikuwa anawaamuru. Tuende katika kitabu cha Luka 12 mstari ule wa 12.
Inasema Luka 12:12, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile ya wapasayo kuyasema.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu, naam. Kwa hivyo Roho, kazi ya Roho ilikuwa kutufanya nini?
Kutufundisha.
Kutufundisha. Maana hiyo ndo ilikuwa kazi ya Roho, kuliko sahii watu wanasema oh, Roho sijui ameniambia, Roho sijui amefanya nini, sijui Roho nini. Lakini kazi ya Roho ilikuwa kutufundisha na kutuleta karibu na Mwenyezi Mungu. Maana watu wote waliosikia neno la Mungu walikuwa wakisikia neno la Mungu na wakijazwa na Roho Mtakatifu. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari ule wa 44. Biblia Takatifu inasemaje?
Matendo ya Mitume 10:44 inasema hivi.
Naam.
Inasema Petro alipokuwa akisema maneno ya hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno.
Naam. Kwa hivyo wale ambao walisikia lile neno walipokea nini? Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu
Ndio maana hata saa hii tukifundisha ama walimu wakifundisha, watu wanaamini, na wakiamini wanafanya nini? Wanabatizwa. Wakibatizwa wanafanya nini? Wanapokea Roho Mtakatifu. Wakipokea Roho Mtakatifu wanaanza kushuhudia Mungu wakifanya kazi ya Mungu katika dunia yote, ili uwezo wa Mungu iweze kutangazwa katika dunia yote. Sasa kuna siku moja jamaa moja akina Petro na Yohana walikuwa wakihubiri. Na jamaa mmoja alikuwa mchawi, alikuwa anaitwa Simoni. Alisikia akina Petro na Yohana wakihubiri, wakasema kweli hawa jamaa wanafanya kazi ya kuhubiri na kazi wanafanya ni nini? Ni kweli. Wakasema kweli wanahubiri ujumbe wa kweli. Akaliamini ni Petro na Yohana. Lakini alipoona kuwa Petro na Yohana wamewekewa watu wengine mikono wakapokea nini? Roho Mtakatifu. Walisema kwamba akasema katika yeye, akaambia Petro na Yohana, hata mimi naomba kwamba hii roho ambayo mnapatia watu inanunuliwa pesa ngapi, niwafanye nini?
ninunue.
Ninunue hata mimi. Tuende katika Matendo ya Mitume 8:18 inasemaje?
Inasema 8:18 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Inasema hata Simioni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayeweka mikono juu yangu apokee Roho Mtakatifu.
Naam. Naam. Akisema, nipeni na mimi uwezo huu. Naam. Kwa hivyo alikuwa nadhani Roho Mtakatifu inafanywa aje?
Anaweza nunuliwa.
Inanunuliwa. Walimwambia aje hapo hapo?
Inasema lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali.
Naam. Petro akamwambia, naam. Naam. Umedhania kuwa. Kwa hivyo alikuwa nadhani karama ya Mungu inapatikana wapi?
Kwa mali.
Kwa mali. Ndio maana tunaona hata siku hizi wachungaji wanadhani karama ya Mungu inapatikana kwa mali. Maana wanasema oh, usipofanya hiki, usipofanya hivi, Roho Mtakatifu utapata, lazima ukilipie ili uweze kuombewa. Lakini Biblia inatukataza kwamba tusifanye vitu kama hizo, maana wanakuja na roho bandia, roho za kuangusha watu. Unapata mtu anaanza kuimba, roho inakuja, sijui wanajazwa Roho Mtakatifu, wanaanza kuanguka chini. Lakini tukiangalia katika Biblia hatupati mahali roho roho ya Mungu imeangusha mtu wapi? Chini. Tuende katika kitabu cha
Mtumishi, wanashikwa na roho, sio kujazwa na
wanashikwa na roho samani, wanashikwa na nanda hiyo roho ikuje mwalimu. Zinaanza na vituko, sarakasi.
Kabisa.
Wimbo kwanza wanaweka wimbo ile ya usiku, sasa tuimbe yao wengine hawa. Wimbo tu wanaweka tu pole pole mwalimu.
Kabisa.
Ni wimbo za ajabu ajabu. Unasikia wanaanza na Baba, Baba pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Asante.
Wanarudi chini tena mwalimu.
Haleluya.
Haleluya,
Na Mungu.
hakuna Mungu kama wewe.
Unaona viti zinaanza kufanywa aje? Zinaanza kupangwa. Hiyo ni nini inaitwa?
Viti zinawekwa kando, Roho anataka kushika watu bandia.
Ni roho. Zinawekwa kando. Roho ingine inakuja ambayo ni roho gani? Ni roho bandia ambayo wanaita katika makanisa. Na hiyo roho ikikuja inaanza kuangusha nini? Inaanza kuangusha watu chini.
Watu
Lakini tuangalia katika Biblia, roho wa Mungu katika Biblia haijaiangusha nini?
jaiangusha watu.
Haijaiangusha mtu. Twende katika Ezekieli 2:2. Naam.
Inasema Ezekieli 2:2 inasema, naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha.
2:2. Naye aliposema nami, roho ikaniingia ikanisimamisha. Kwa hivyo roho wa Mungu akiingia mtu anafanya nini?
Anamsimamisha.
Anamsimamisha. Twende Ezekieli 3 hapo 24.
Inasema 3:24 Ezekieli.
Naam.
Inasema ndipo roho ikaniingia ikanisimamisha.
Ndipo roho ikaniingia. Kwa hivyo roho wa Mungu akiingia mtu anafanya nini?
Anamsimamisha.
Anamsimamisha. Twende katika Agano Jipya tuone kwamba mitume walipojazwa Roho Mtakatifu walianguka ama walifanya nini? Matendo ya Mitume 2, tuanzie pale.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza inasema, hata ilipotimia
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste.
walikuwapo mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Naam. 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 Uka kuka
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama moto ukawakalia kila mmoja wao.
kama. Naam.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Wakaanza kufanya nini? Kama. Kwa hivyo wote wakajazwa nini?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Tuone walipojazwa Roho Mtakatifu walikuwa wamefanya nini? Endelea.
Inasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu
Naam. Naam. Kwa hivyo wakijazwa Roho Mtakatifu walikuwa wamefanya, walikuwa wameketi.
walikuwa wameketi.
Mstari wa 14.
Venye nimekaa. Inasema 14, lakini Petro na mitume, Petro akasimama pamoja na wale 11, akapasa sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu.
Naam. Lakini Petro, naam. Naam. Asante mwalimu. Kwa hivyo walipojazwa Roho Mtakatifu walifanya nini?
Wakasimama.
Wakasimama. Hakuna Roho wa Mungu ambaye amaiangusha mtu hata moja chini. Lakini siku hizi tukiangalia katika ma TV, tukiangalia katika makanisani, tunapata roho inaingia watu, roho inafanyaje?
Inashika watu mtu.
Inashika watu na wanafanya nini?
Wanapiga somersault kanisani.
Wanaanguka chini. Kanisani, samahani. Lakini sasa tuone hii roho ambayo inaangusha watu makanisani ni roho yupi? Marko ni 9:17.
Marko 9:17 inasema, mtu mmoja katika mkutano
Mtu mmoja katika mkutano
akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako na kila mpagapo
ana pepo bubu, na kila mpagapo umbwaga chini.
umbwa. Kwa hivyo roho mchafu akiingia mtu ama pepo mbaya akiingia mtu anafanya nini?
Anamwangusha chini,
Roho mchafu akiingia mtu anafanya nini?
anamwangusha,
Anamwangusha chini. Na roho wa Mungu akiingia mtu anamsimamisha.
anasimamisha,
Kwa hivyo hakuna roho ambayo ya Mungu inaweza ingia mtu ikaweza kumwangusha chini. Ni roho ya shetani ambayo ikiingia kwa mtu inafanya nini? Inaweza kumwangusha na kumtoa pia nguo.
inaangusha na kutoa nguo.
Asante. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 19:13.
13 Inasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu ya waliopagawa na pepo wachafu, wakisema na kuapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo.
Inasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, naam, naam, wakisema, naam, na kuapisha kwa Yesu, naam, naha,
Walikuwako wanasaba wa mtu mmoja Skewa,
walikuwa wana wa mtu mmoja Skewa.
Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Je, naam, yule pepo mchafu, naam, akajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, ninyi ni akina nani?
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni akina nani? Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujirauliwa.
Naam, naam. Akawarukia wawili, akawaweza. Naam, naam. Kwa hivyo pepo ambaye anatoa watu nguo makanisani ni pepo gani?
Ni pepo mchafu.
Ni pepo mchafu.
Niona mama anakimbiziwa leso.
Anafunikwa haraka haraka na maasha.
Kabisa.
Maana ni kazi ya shetani.
Si kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Biblia inatuarifu kwamba tukienda ibada inafaa tupime hizi roho, maana tusiamini kila roho. Bora umeona mchungaji anafanya kitu, oh, huyu mchungaji anafanya hii, huyu mchungaji anafanya ati mchungaji wa ukweli ama ni nabii wa ukweli. Haimaanishi mtu akifanya ishara ni imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Biblia inasema kwamba lazima upime huyo mtu, kitu amefanya inalingana na Biblia ama imetoka wapi. Tuende katika Yohana wa kwanza 4 mstari ule wa kwanza. Biblia Takatifu inasema, naam,
Wapenzi, msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho kana kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
msiamini kila roho, bali jaribuni hizo roho. Naam, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa hivyo Biblia inatuarifu kwamba wakitukia manabii tusiamini, maana wanakuja na roho tofauti tofauti, wakidanganya watu kwamba ni roho ya Mungu, wanafanya ishara ya miujiza, wanafanya kila kitu ili waweze kudanganya, lakini Biblia inatuarifu kwamba tusiwaamini, maana wanaweza fanya kila kitu, hata kushusha moto itoke mbinguni ije mbele ya nani? Mbele ya watu. So tunazidi kuwakaribisha katika mkutano. Kesho tutazidi kuangalia mafundisho mengi katika Biblia, maana mafundisho ni mengi. Kesho tutazidi kuziangalia. Saa hii tunataka kuingia katika kipindi cha maswali na majibu, I think ndio inaingia saa hizi. So maana Biblia inasema mtu akimaliza kufundisha lazima kuwe na kipindi cha maswali na majibu. Tuende katika Petro wa kwanza 3:15. Petro ni wa kwanza 3:15 inasemaje?
Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu waulizaye tumaini lililoko ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu.
Muwe tayari siku zote. Naam. Iliyoko ndani yenu kwa upole. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba mkimaliza kufundisha lazima mlizwe nini?
Maswali.
Maswali. Tuende katika kitabu cha Isaya
Isaya 21.
21:12.
Isaya 21 inasema hivi.
Naam. 21:12 kitabu cha Isaya.
Inasema hivi 21:12 Isaya.
Naam. Naam. 22 21:12.
Inasema hivi.
Naam. Mlinzi akasema
Isaya mtumishi
21:12.
inasema hivi.
Naam.
Inasema
Isaya 21. Mlinzi akasema
mlinzi akasema, Isaya 21:12 inasema hivi.
12. Mlinzi akasema
Akasema mchana umekuja na usiku pia, mkitaka kuuliza ulizeni.
mchana umekuja, usiku pia. Mkitaka kuuliza. Kwa hivyo mchana imepita, usiku unakaribia. Ukitaka kuuliza swali, njoo ufanye nini? Njoo ulize.
Uulize.
Maana fundisho zimekuwa nyingi katika hii wiki ambayo imepita, tumekuwa na mafundisho mengi. Lakini kama mtu ako na swali, tunazidi kumkaribisha ili aweze kuuliza swali. Njia za kuuliza swali ni njia mbili. Unaweza andika kwa karatasi uweze kuleta, ama unaweza patiana iletwe hapa, unaweza patiana hapa, ama unaweza kuja hima hima ukae kwenye kiti ili upewe microphone uweze kuuliza. Wacha niombe ili niweze kukaribisha mwalimu aingie katika kipindi cha maswali na majibu. Tunaomba. Mtakatifu, mtakatifu, ishie mahali pa juu mbinguni. Baba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani. Umeweza kunitumia kama chombo ili niweze kueneza ujumbe wako katika maeneo haya. Baba, tunazidi kwamba uzidi kututia nguvu na utupe Roho wako Mtakatifu ili uweze kutufundisha, ili mwenendo wetu na tabia zetu ziweze kudhihirisha na watu waweze kuona tabia yako kama Mungu wa pekee wa kweli. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amen. Karibu mwalimu.